أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي جعل في انقضاء الليالي والأيام وتصرم الشهور والأعوام عبرة للمعتبرين وذكرى للمذكرين. أحمده تعالى بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به وأتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. Enyi waja wa Allah, na kuhusiani na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kushikamana na kitabu chake, kwani hiyo ndiyo kamba madhubuti, na fuateni sunna ya mjumbe wake Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani hiyo ndiyo njia iliyonyoka. Kwa hakika anayeshikana na haya hufuzu na anayeyapuuza huhasirika. Ndugu zangu Waislamu, tutambue ya kuwa tumeingia katika mwaka mpya wa Kiislamu. Basi ni juu yetu kumshukuru Allah ambaye ametuwezesha kumaliza mwaka huu kwa salama na amani, na akatuwafikisha Kutekeleza ibada tofauti katika masiku matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa hakika zama zimezunguka kwa utaratibu aliyouweka na kuuridhia Allah tangu siku aliyoiumba mbingu na ardhi, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimuna fihinna anfusakum. Hakika idadi ya miezi kwa Allah ni miezi 12 katika hukumu ya Allah tangu alipoumba mbingu na ardhi. Katika hiyo iko minne mitukufu. Hiyo ndiyo dini iliyo sawa, basi msidhulumu nafsi zenu humo. Ndugu waumini, kwa hakika tarehe ya Kiislamu imewekwa sambamba na tukio la hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa hijra ndiyo zalio la haki na kung'aa kwa nuru ya imani katika ulimwengu na kuanza kwa dola ya Kiislamu na kuwa imara. Basi hapo uongofu wa Allah aliyomtuma nao bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam ukasambaa katika mataifa ya ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu na dini ya haki ipate kushinda dini zote, ijapokuwa washirikina watachukia. Enyi waja wa Allah, kwa ajili hiyo inapaswa kwa umma wa Kiislamu kushikamana na tarehe ya Kiislamu ambayo Allah ameijalia katika miezi 12, tarehe ambayo imebeba matukio mbalimbali makubwa yanayohusu dini yetu, na Uislamu ukaambatanisha kwa tarehe hiyo hukumu mbalimbali za kisheria ambazo ni lazima zihesabiwe kwa tarehe hiyo, kama vile ada za wanawake na eda zao na funga na ibada za hija na zaka na hukumu mbalimbali za mirathi na mengineyo. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, yasalunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, wanakuuliza habari ya miezi, sema hiyo ni vipimo vya nyakati kwa ajili ya watu na hija. Nafa'ani Allah wa iyyakum bihadi kitabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ndugu Waislamu, kwa hakika kukatika miezi na miaka ni jambo linalohitajia mazingatio zaidi, na kwamba kila siku inayopita katika umri wa mwanadamu basi atambue mwanadamu huyo ya kuwa amepoteza rasilimali kubwa katika uhai wake. Kwa hakika tarehe ni shahidi kwa mwanadamu, na kila ambacho akitendacho ataiona athari yake katika uhai wake wa baadaye. Imepokelewa kuwa Imamu al-Hasan al-Basri amesema, ma min yawmin yanshaqqu fajruhu illa wa yunadi ya ibna adam ana khalqun jadid wa ala amalika shahid fatazawwad minni Fa inni idha madaitu la a'udu ila yaumil qiyama. Siku hiyo hunadi, ewe mwanadamu, hakika mimi ni kiumbe mpya na mimi ni shahidi juu ya vitendo vyako, basi huna kheri, basi huna kheri kwangu, kwani mimi nikiondoka sirudi tena mpaka siku ya Kiyama. Ndugu waumini, tujihimu katika jambo la uchamungu na kuzihisabu nafsi zetu kwenye ukingo wa mwaka huu kwa kuchukua mafunzo kwa yale yaliyotutangulia katika mwaka huu na kujiandaa kwa masiku yajayo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ikiwa kuna kheri tumeifanya katika mwaka huu, tumshukuru Allah, kwani ni kwa taufiki yake na rehema yake. Na ikiwa kuna maasi tuliyatenda, basi kutubia kwa Allah na kujikomboa na athari ya maasi hayo kabla hatujaondoka duniani. Tumuombe Allah atuwafikishe kufanya mema zaidi katika uhai uliobakia na atufishe katika waja wema. Hadha wasallu wasallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allah ta'ala bis-salati was-salami alayhi fi muhkami kitabihi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir allahumma jami'a a'da'i al-haqqi wad-din. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rashada. Allahumma istakhlifna fi ardika kama istakhlafta man qablana من عبادك المؤمنين، ومكن لنا ديننا الذي ارتضيته لنا، وأبدلنا بخوفنا أمنا، وبذلنا عزا، وبفقرنا غنى، وبتشتتنا وحدة، واجمعنا على كلمتك، وألف بين قلوبنا بطاعتك. اللهم إنا ضعفاء فقونا، وإنا أذلاء فأعزنا، وإنا فقراء فأغننا. اللهم أغننا بحلالك، اللهم أغننا بحلالك عن الحرام، وبطاعتك عن الآثام، وبك عمن سواك يا الله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم خلص المسجد الأقصى وسائر بلاد المسلمين من أرجاس القوم الكافرين، واجعلها في أيدي عبادك المؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر الله